Stephen Wasira atoa kauli vijana kama mjui nchi ilikotoka, kaeni kimya. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira amesema tangu kupata uhuru Tanzania imepata maendeleo makubwa na kwamba wanaosema hakuna kilichofanyika ni vyema wakakaa kimya, wasiwe na tabia ya kasuku, kukalili wasiyoyajua. Stephen Wasira ameyasema hayo alipokuwa akizungumza katika mkutano wa hadhara Katoro mkoani Geita, akiwa katika ziara yake ya kukagua uhai wa Chama cha Mapinduzi CCM na kuzungumza na wananchi. Stephen Wasira ameendelea kusema kuwa na waeleza kuhusu maendeleo yaliyofanyika tangu kupatikana kwa uhuru. Amesema ni makubwa na mwenye umri mkubwa wanajua ni vizuri nchi hii ilipokuwa na wamekuwa wakishuhudia hatua mbalimbali zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM. Labda nyinyi vijana muelewe, lakini niwaambie wakoloni wa Kijerumani na wakoloni wa Kiingereza wamekaa Tanganyika kwa miaka 75. Wajerumani wamekaa miaka 35 na wamejenga reli kwa viboko bila malipo. Waingereza wamekaa miaka 40, walitumwa na Umoja wa Mataifa UN watuendeleze tujitawale, lakini miaka 40 ya Waingereza wametuacha na mhandisi mmoja katika nchi hii isiyo na barabara. Wametuacha nchi hakuna daktari hata mmoja. Waliokuwepo madaktari kutoka India na Pakistani nao walikuwa Dar es Salaam pekee. Wakati tunapata uhuru, akina mama walikuwa hawajifungui ila wanazaa, maana hakukuwa na kliniki. Hivyo walikuwa wanazaa kama ng'ombe anavyozaa ndama yake. Ng'ombe umeona wapi ana kliniki ya uzazi? Hiyo ndio waliotuacha nayo wakoloni. Wametuacha hatuna hata barabara. Leo anakuja mtu anajifikisha na umri wake ni miaka 30 tu au miaka 40, anawaambia hakuna maendeleo. Wewe uliwahi kutembea kwa miguu? Kuna maendeleo hayo? Wanaosema hakuna maendeleo ambayo wamefanyika, akija muulizeni, hivi kwako maendeleo ni kitu gani? Ni taarifa kutoka huko Geita. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira amesema tangu kupata uhuru Tanzania imepata maendeleo makubwa na kwamba wanaosema hakuna kilichofanyika ni vyema wakakaa kimya, wasiwe na tabia ya kasuku, kukalili wasiyoyajua. Mae mbunge Luhaga Mpina atoa kauli Rais Samia kule Kisesa, tunakudai. Mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina amewasilisha changamoto mbalimbali za wananchi wa jimbo la Kisesa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema kwamba wananchi wa Kisesa bado wanamdai Rais Samia miradi ya maendeleo. Mbunge Luhaga Mpina ameyasema hayo wakati akitoa salamu kwa rais ambaye yupo mkoani Simiyu katika ziara yake ya kikazi, na changamoto ambazo Luhaga Mpina ameziwasilisha ni pamoja na uvamizi wa tembo katika makazi ya wananchi, barabara ya Meatu kujengwa kwa kiwango cha lami, pamoja na changamoto ya kuwepo kwa mnunuzi mmoja wa pamba, jambo ambalo amelitaka waziri wa kilimo alishughulikie. Mbunge Luhaga Mpina ameendelea kusema kuwa Mheshimiwa Rais, sisi kule Kisesa tunakudai na maeneo mengine kote. Wanaosema kwamba wakudai zile fedha zihamishie kule, uzilete huku kwetu Kisesa, kwa sababu tuna mpango mingi ya maendeleo katika maeneo yetu. Luhaga Mpina ameendelea kusema kuwa mbali na kueleza changamoto hizo, Luhaga Mpina pia amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo mradi wa reli ya kisasa ya SGR, umaliziaji wa daraja la Kigongo Busisi, pamoja na kuunda maboresho ya kodi ambayo imeenda kutatua changamoto katika mfumo wa kodi hapa nchini. Ni taarifa kutoka huko Meatu. Hatimaye mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina amewasilisha changamoto mbalimbali za wananchi wa jimbo la Kisesa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema kwamba wananchi wa Kisesa bado wanamdai Rais Samia miradi ya maendeleo. Vita ya Israeli na Iran, Trump akatisha kikao G7. Rais wa Marekani Donald Trump amelazimika kukatisha mkutano wa kilele wa kundi la nchi saba tajiri duniani kiviwanda G7 unaofanyika nchini Canada, akisema kuwa ataondoka mapema na kurejea nchini Marekani kutokana na hali inayoendelea Mashariki ya Kati. Katika mkutano huo, Donald Trump alionya vikali kwamba Irani inahitaji kuzuia mpango wake wa nyuklia kabla haijachelewa, huku akitoa tahadhari ya watu kuondoka mara moja kutoka mji mkuu wa Tehran. Wakati wa picha ya pamoja jana jioni na viongozi wengine wa G7, Rais wa Marekani Donald Trump alinukuliwa akisema ni muhimu kwake kurejea haraka jijini Washington. Hivyo inamaanisha kuwa Donald Trump atoshiriki mkutano wa hiyo siku ambayo haijajadili vita vinavyoendelea nchini Ukraine na masuala ya biashara kimataifa. Viongozi wa G7 wamekusanyika nchini Canada kwa lengo la kutafuta suluhu ya mzozo wa kimataifa, lakini wamejikuta wakikatizwa na mzozo mpya uliozuka wa mapigano kati ya Israeli na Irani, huku wasiwasi ukitanda juu ya kupanuka kwa mgogoro unaoendelea. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Donald Trump amelazimika kukatisha mkutano wa kilele wa kundi la nchi saba tajiri kiviwanda G7 unaofanyika nchini Canada, akisema kuwa ataondoka mapema na kurejea nchini Marekani kutokana na hali inayoendelea Mashariki ya Kati. Na hatimaye Catherine anywa sumu ya wadudu kisa wivu wa mapenzi. Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Catherine Foto mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Umanda, kata ya Kalunde, manispaa Tabora, amejiua kwa kunywa sumu ya kuulia wadudu, huku chanzo cha kifo hicho ikiwa ni wivu wa mapenzi. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Richard Obwao amesema tukio hilo lililotokea Juni 14 mwaka huu, ambapo mwanamke huyo anadaiwa kuwa katika mgogoro na mwenza wake kwa muda alilofanya kuchukua uamuzi huo mgumu. Tuna tukio moja la mwanamke kujiua kwa kunywa sumu ya kuua wadudu huko katika kijiji cha Umanda, kata ya Kalunde, manispaa ya Tabora, aliyetambulika kwa jina la Catherine Foto mwenye umri wa miaka 21. Ilipofika saa 4 usiku siku ya tarehe 14, mume wa marehemu alifika nyumbani kwake na kumkuta mwanamke huyo anagalagala nje, chini anatapika, na alipomuuliza akajibu amekunywa sumu ya kuulia wadudu wakali. Mgonjwa alipatiwa huduma ya kwanza katika zahanati ya Umanda na baada ya hapo akapewa rufaa ya kwenda hospitali ya Milambo, lakini ilifanyika hivyo ndugu zake wakamchukua kumrudisha nyumbani, na ilipofika saa 12 jioni siku ya tarehe 15 alifariki dunia akiwa nyumbani kwake, na chanzo ni kifo hicho ni wivu wa mapenzi. Ni taarifa kutoka huko mkoani Tabora. Hatimaye mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Catherine Foto mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Umanda, kata ya Kalunde, manispaa ya Tabora, amejiua kwa kunywa sumu ya kuulia wadudu, huku chanzo cha kifo hicho ikiwa ni wivu wa mapenzi. Mbunge Hamisi Kigwangalla atoa kauli tusiogope kukopa kama kunaleta mabadiliko. Mbunge wa Nzega Vijijini Daktari Hamisi Kigwangalla amesema hakuna haja kuogopa kukopa kama mikopo inayochukuliwa inaenda kuwaletea wananchi maendeleo, ambapo amemtaka waziri wa fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba aendelee kukopa na bunge litapitisha kama mikopo hiyo ni kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo. Hamisi Kigwangalla ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akichangia mwendelezo wa uchangiaji katika makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2025-2026, na ameendelea kusema kuwa sasa kama vile deni tuliokopa tukajenga mradi wa maji ya Ziwa Victoria umetutoa kwenye kero ya maji katika kiwango cha kutosha kwenye 21%. Utokanaji wa maji mwaka 2010 ni 90%. Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, nenda kakope, sisi tutaishi na Watanzania maskini ule vijijini. Mimi naishi kijijini Nzega Epuge na sio Nzega mjini. Kulikuwa na shida kubwa ya maji. Mimi binafsi na uwezo wangu, ushawishi wangu, tulichimba visima zaidi ya mara tatu katika viwanja vya Changu ambapo tunaishi na hatukupata maji. Ule mkopo wa bilioni 600 na kitu ulileta maji katika mikoa yote, wilaya zote za Kahama, katika mkoa wa Singida baadhi ya maeneo yalifaidika na mradi huo. Umetokana na deni, huwezi kulinganisha na faida ya sisi kupata huduma ya kijamii kama maji.
Ya kuoga wetu na kukopa. Kwa hiyo mimi sio haja kwangu tuogope kukopa. Kama tunaenda kuleta mabadiliko makubwa kwenye maslahi ya wananchi, basi twendeni tukakope. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa Nzega Vijijini Daktari Hamisi Kigwangalla amesema hakuna haja ya kuogopa kukopa kama mikopo inayochukuliwa inaenda kuwaletea wananchi maendeleo, ambapo amemtaka waziri wa fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba aendelee kukopa na bunge litapitisha kama mkopo hiyo ni kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo.